69 Media exclusive update.
Tuko katika msiba wa marehemu Mzee Pembe kutoka na Mkojani Bindaro Shabani, moja kati ya watu ambao wamekuja kushiriki katika kumstiri mwigizaji mwenzao. Tuzungumze naye hapo ujio wake na atuambie mengi ambayo yeye anaweza kuyafahamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Poleni na msiba tasnia.
Tumeshapoa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yake Mola haina makosa.
Mkojani, umekuja katika tasnia muda mrefu sana, wengi ambao pengine hawatambui wewe ni mkongwe pia, kwa sababu uliigiza tangu kipindi hicho ma original comedy huko ushawahi kufanya. Pengine kwa nyakati zile kuna mara kadhaa mshawahi kuwa pamoja na marehemu Mzee Pembe.
Mi filamu zangu za zamani enzi ya Kipupwe, kipindi hicho tukiwa tupo kampuni moja inaitwa MT, mimi marehemu na pamoja na marejendi wengine wote tulikuwa tupo lebo hiyo MT Production. Kwa hiyo huko ndo nilifahamiana na mzee kwa ukaribu zaidi.
Na alikuwa ni msanii wa namna gani kwa upande wako, kwa sababu ulikuwa ukifanya naye kazi kwa ukaribu kabisa?
Ni msanii mzuri kwa sababu uzuri wa kazi za marehemu zinajieleza zenyewe kama unavyoweza kuona. Lakini pia alikuwa akitushauri vitu vingi kwa sababu alianza muda mrefu kabla yetu. Kwa hiyo wakati tukikaa naye anatuelekeza miko, vitu vingi vingi vingi. Yaani ni mtu ambaye ukikaa naye lazima akushauri. Ndio uzuri wa katika tasnia yetu. Kaka zetu ambao wametutangulia kila wanapokukuta kuna vitu vyao huaga wanakushauri.
Ni kitu gani ambacho unakifahamu labda sisi hatukifahamu, kwa sababu umefanya naye kazi kwa muda mrefu?
Alikuwa na upendo tu. Ni mtu ambaye ana upendo na ana upendo, anapenda kila mtu. Mimi sijawahi kusikia Pembe aongei na msanii fulani au Pembe amegombana na Fesi, sikuwahi kusikia. Kwa hiyo ni nyinyi wenyewe mnajua waandishi wa habari, yani yeye toka anamjua yeye kila mtu yuko naye sawa tu.
Sawa sawa. Uzuri umoja wa wachekeshaji upo katika mikono yenu sana, mkono wewe kina Team White, nyinyi wahusika wakuu. Pengine katika nyakati zake za maradhi alipokuwa anaumwa, ninyi kama kamati mlipata hizi taarifa, na labda kama mlizipata ni hatua gani ambazo mlizitumia kumsaidia au hazikupatikana hizi taarifa?
Mzee hakuumwa kwa muda mrefu kwa sisi watu wa nje, labda kwa ndani ya familia, lakini sisi kama wasanii taarifa hatujazipata, yani haizidi wiki toka tuzipate. Wiki siku 4 nyuma toka tupate kwamba mzee amelazwa. Kwa hiyo hayakuwa maradhi ya muda mrefu, kwa sababu hata ukiangalia mwezi uliopita alikuwepo kwenye show Bukoba na kina Mtanga, naendelea na majukumu yake. Kwa hiyo taarifa za kuumwa hazikuwa za muda mrefu. Kwa unajua pia mimi ninavyoamini kwenye familia, mtu ukiumwa huwezi kupeleka taarifa nje tu ghafla hivi na hivi. Kwa hiyo hakuumwa sana kwa kifupi. Kwa mimi sikuzisikia taarifa zaidi ya wiki, sikuzisikia.
Sasa
Watu wengi wanasema kwamba ni msanii ambaye alikuwa na scandal na vitu kama hivyo. Unadhani kwa wasanii ambao ni upcoming wana kitu gani cha kujifunza kwa marehemu Mzee Pembe?
Hicho ni kikubwa, kinatosha kabisa kuweza kuishi maisha yake ambayo ameyaishi katika sanaa toka enzi anafanya vichekesho na kina Bi Kiroboto vya redio vile, maigizo yale ya jukwani ya Kibisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuiga kwa mtu kama Mzee Pembe marehemu.
na kwa tasnia ya sasa vile ambavyo unaona, mfano kwenye mziki kuna namna ya mirabaha au baadhi ya vitu ambavyo vinatumika labda kumwezi msanii kwa kazi ambazo ashaye kuzifanya. Unahisi kifanyike hicho kwa marehemu Pembe, kazi ambazo labda ashaye kuzifanya kusudi familia imesikia ameacha watoto kama takriban 11 hivi iweze kuwasaidia?
Sina uzoefu sana katika mambo ya kisheria kwa sababu hizi kazi zetu mara nyingi tunafanya zinakuwa zipo kwenye sheria, zingine zinakuwa ni hati miliki yako, nyingine sio hati miliki yako. Kwa mimi naamini mambo yanavyozidi kutokea na mambo yanavyozidi kuwa makubwa, serikali yetu pamoja na mawaziri wa sehemu husika wanaweza wakaliweka vizuri pia na familia yake nayo ikanufaika.
Sasa
Lakini sina experience na sheria.
sahi kabisa.
Neno lako la mwisho kuhusiana na msiba huu?
Turudi tu moja kwa moja kwa Mungu, ni mazingatio haya, ni makumbusho kwa sisi binadamu kwamba uwe maarufu usiwe maarufu, hii ni safari yetu wote. Basi ni kuishi vizuri tu, kuacha kuvimbiana kama hivi. Nimefurahi komediani wote na wasanii tofauti tofauti wamejitokeza hapa, ni jambo la kushukuru. Tunamtakia mapumziko mema mzee wetu, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mimi naomba tumalize na hili.
Pamoja sana.
Hapa mmefika wasanii wengi sana na kila msanii pengine na tabia yake na hulka yake. Kuna baadhi nimeanza kuwaona pia wameanza kutumia baadhi ya vinywaji pengine na bia na nini, labda pengine labda kuchangamka na kujitoa machungu. Waambie wananchi kuna usahihi kwenye hili, labda tunapumzika marehemu, lakini kidogo baadhi ya wananchi kwa wanatumia hii aina za vinywaji.
Sasa uzuri wanaotumia aina za vinywaji wote wapo hapa na kamera zenu mkizungusha mnawaona. Wewe una haki ya kumfuata mtu kumuoji, labda yeye kwa mtazamo wake anaweza akawa na sababu kwa nini anakunywa muda huu wa maziko. Kwa hiyo wewe na wewe Bwana Gabi, wasanii wote unawamudu, wanaolewa wafate pale waulizeni, je, ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu kila mtu ana uhuru binafsi wa kuishi, isipokuwa asivunje sheria za nchi. Unaweza ukavunja sheria za Mungu lakini za nchi ukawa hujazivunja. Kwa hiyo hiyo ni wewe sasa, katika jambo kama hili la kimungu utajichagulia upande.
Ila wewe uko upande gani?
Mimi nipo katika kuangalia nisimuuzi Mwenyezi Mungu katika yale ambayo amenikataza, haswa katika siku ngumu kama hii. Anapoondoka mwenzenu ni siku ngumu mno. Mwenzetu ana safari nzito sana leo. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na vibe yoyote ya kujoin na hawa wahuni.
Sasa shukrani sana.
69Mediatz exclusive update.